Heshima kubwa kabisa usiku huu ameshiriki nami katika tafrija hii. Huyu si mwingine ni mkuu wa wilaya ya Ikungi mkoani Singida, Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu. Mheshimiwa Miraji, tafadhali sana, pamoja na kupunga mkono, lakini naomba tafadhali njoo tu hapa mbele. Nataka niseme maneno machache. Leo hii mimi ni afisa habari Wizara ya Kilimo, lakini nimefika hapa nilipo kwa sababu ya mchango wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ikungi. Amenitoa chini sana, moja kisiasa, lakini pili kiuongozi, na mpaka nimefika hapa leo nilipo. Nimewahi kuwa msaidizi wake binafsi akiwa katibu wa chama wa wilaya ya Mufindi mkoani Iringa. Baadaye akahamishwa kikazi, akaongezewa majukumu, akawa katibu wa mkoa wa Mwanza, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mwanza. Baada ya kuhamia kule, akaona ni busara kijana wake ambaye alikuwa naye Mufindi aende naye Mwanza akafanye naye kazi. Kwa hiyo nikawa msaidizi wake binafsi mkoa wa Mwanza. Pamoja na kufanya majukumu mengine, akateuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuwa mkuu wa wilaya ya Ikungi mkoani Singida. Na baada ya kwenda Ikungi akaona ni vyema tena nimchukue huyu kijana anisaidie majukumu yangu kama msaidizi wake binafsi kwenye wilaya ya Ikungi mkoani Singida. Nikafanya naye kazi kwa muda mrefu kidogo. Baadaye akaona nimepata majukumu mengine, akaniruhusu na kuniambia sasa endelea na majukumu hayo makubwa ya taifa hili na hata Chama cha Mapinduzi. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo lazima niseme. Lakini pamoja na hayo, walau dakika moja aseme kidogo. Karibu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Ndugu zangu maharusi, Mr. and Mrs. Mathias Canal, wazazi wa pande zote mbili, lakini ndugu zangu wapenzi, rafiki, ndugu wa karibu wa maharusi wetu, habarini za usiku. Nichukue nafasi hii kwa kweli, nimesafiri kwa muda mrefu kukimbizana na muda, nilisema nisikose shughuli ya leo. Nimekuja hapa pamoja kwa kuchelewa, nikasema hapana, nitafika nije na mimi niapie kwenye kamera hizi kwamba na mimi nilihusika kwenye jambo hili. Kipekee niwapongeze sana maharusi kwa hatua hii. Haikuwa safari rahisi. Safari ya mahusiano haya ni safari inayohitaji uvumilivu, kumtegemea Mungu. Leo umefunga ndoa takatifu na kwa hakika Mungu atawabariki sana kwa kazi nzuri mliyofanya. Lakini niseme tu kama alivyosema ndugu wangu Mathias, safari ya maisha huwa ni ndefu, ina milima na mabonde, lakini itoshe kusema kwamba Mathias wewe ni mpiganaji sana, mpiganaji usikata tamaa, mvumilivu, wakati wote umekuwa ukiamini kile kilichopangwa na Mungu kitakuwa. Umetoka kuwa kama mwandishi wa blogu tu ya ndugu yetu Mjengwa, lakini mpaka leo umekuwa afisa habari wa wizara. Ni jambo la kumshukuru na ni mfano kwa vijana wengine kwamba inawezekana ukatimiza ndoto yako kwa uvumilivu. Mimi maneno mengi sina zaidi, nikupongeze, niwatakie heri. Kwa hiyo mtakapokuwa mnapita, piteni pale, ng'ombe wenu mzuri yupo, muende mkafuge mpate maziwa ili muweze kulea familia yenu ikae vizuri sana. Lakini nimefuatana na ndugu yangu hapa Amiri Mhandi ambaye pia sababu ni mdogo wetu wote, akasema siwezi kuacha, ametoka Kahama naye amesema aje aungane na yeye. Karibu sana, wape mkono na wewe wasalimie pia. Asante sana. Baada ya maneno haya, asanteni sana, maana majukumu mengine mliyafanya kama sisi tungetakiwa kufanya kama ndugu zake, lakini nyinyi mmefanya kwa niaba yetu. Tunasema asanteni kwa upendo wenu. Mungu akawabariki pale mlipopunguza, na tuko pamoja. Asanteni sana na watakieni kila la heri.